Jina langu naitwa Lazaro Jacob John Don Twange, mimi ni mkuu wa wilaya ya Babati. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai. Sasa kipekee leo tarehe 3 mwezi Disemba 2023. Kama tunavyofahamu huu ni msimu wa mvua. Kumetokea mvua nyingi kama ambavyo wenzetu wataalamu wa utabiri wa hali ya hewa walishatueleza. Sasa mvua hizi zimeleta madhara kwa wananchi na kwa mali na miundombinu hapa wilaya ya Babati, lakini hasa upande wa halmashauri ya wilaya ya Babati kwenye maeneo ya kata kama nne hivi. Kuna kata ya Gidas, kuna kata ya Ari, kuna kata ya Dareda na kata ya Dabili. Kwenye kata ya Gidas kuna daraja limekatika na ambalo wenzetu wa TARURA wako huko wanakwenda kulifanyia marekebisho ili liendelee kutumika. Lakini kwenye kata ya Ari kijiji cha Dudie kuna madhara, maji yameingia kwenye makazi ya watu karibu nyumba kama 6-7 hivi, na miundombinu imeharibika, nyumba zimeharibika, mali zimeteketea. Lakini kwenye kata ya Dareda kijiji cha Seloto kuna nyumba takriban 5 zimebomoka na watu hawana mahala pa kuishi, poteza mali, vyakula na nyumba zao zimeteketea kabisa. Lakini kwenye kata ya Dabili kwenye kijiji cha Dabili chenyewe kwenye barabara ya kutoka Dareda kuelekea Bashnet ambayo inakwenda mpaka wilaya ya Mbulu upande wa jimbo la halmashauri ya wilaya ya Mbulu, kwenye kijiji cha Dabili kuna barabara imeharibika sana. Kuna mawe ambayo yanatoka kwenye milima baada ya mvua kuwa kubwa yameporomoka na yamebadili mwelekeo wa maji na yakaharibu kabisa njia. Sasa kwanza nianze kutoa pole kwa wananchi wote wa maeneo hayo ambao wote nimewatembelea. Nawapa pole sana kwa maafa yaliyowakuta, lakini kipekee tunamshukuru Mungu pia kwa sababu mpaka muda huu hakuna madhara kwa binadamu, pamoja na madhara makubwa yaliyotokea kwenye kupoteza mali na nyumba pamoja na miundombinu. Tunaendelea na tumeendelea kupeana elimu juu ya kuchukua tahadhari maeneo yote hatarishi ambayo nimetembea na nimezungumza na wananchi kwamba waondoke. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya maafa ya wilaya na kamati hizi zipo mpaka ngazi ya chini. Tumeendelea kukubaliana juu ya hatua za kuchukua, kuanzia wale ambao hawana pa kukaa, tumeshawatafutia maeneo ya kukaa kwa muda wakati tunaendelea kushughulika juu ya kurejesha miundombinu yao kwenye hali iliyokuwa awali. Hawana chakula, tumeshakubaliana juu ya namna ya kupata chakula cha kuwasaidia. Na hapa kwenye miundombinu ya barabara, wakala wa barabara wameshachukua hatua. Sasa hivi barabara inapitika, lakini marekebisho mazuri yanaendelea kuhakikisha damage iliyotokea inaondolewa na tunarudi kwenye hali ya kawaida. Niendelee kutoa wito kwa wananchi wenzangu wa wilaya ya Babati. Tulishataarifiwa kwamba msimu wa mvua wa mwaka huu 23/24 utakuwa si wa kawaida, mvua zitakuwa nyingi, na kipekee mkuu wa mkoa wa Manyara Madam Queen Sendiga alizungumza na vyombo vya habari mwanzoni kabisa wakati mvua ndo zinaanza kunyesha. Alirudia tangazo na kutoa tahadhari, na bado na mimi naendelea kutoa tahadhari juu ya kuchukua hatua kuondoka kwenye maeneo yote hatarishi na kwenda kwenye maeneo salama. Tuokoe kwanza uhai wetu, na tutaendelea kufuatilia kuokoa mali na mambo mengine baadaye. Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan iko pamoja na wao na wakati wote hatutawaacha. Tunaendelea kufanya tathmini ya uharibifu uliotokea na tutaendelea kuchukua hatua za kiserikali kama mwongozo wa shughuli za maafa unavyoelekeza. Mwisho naomba nitoe rambirambi kwa majirani zangu wa wilaya ya Hanang. Kipekee naomba nimpe pole mkuu wa mkoa Madam Queen Sendiga na mkuu wa wilaya mwenzangu Madam Janet Mayanja kwa maafa ambayo yametokea kwao huko Hanang, ambayo yamepelekea vifo na majeruhi. Tuko pamoja nao. Shida iliyoko Hanang ni shida yetu kwa sababu tumeingiliana sana, watu tunaowaongoza ni ndugu. Nawapa pole sana wenzetu wa Hanang, tuko pamoja nao na tunawaombea walioumia uponyaji wa haraka, lakini waliotangulia mbele ya haki tunawaombea Mwenyezi Mungu azitunze mahala pema peponi roho zao. Asanteni sana.
Bado tunaendelea na ziara ya kuzungukia maeneo yaliyoathirika na tutaendelea kubadilishana taarifa kadiri ambavyo tunazipata, lakini kwa mwananchi yoyote ambaye ana changamoto ambayo anaona si ya kawaida, ofisi ziko wazi, afike kwa mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata, lakini asisite kunitafuta mimi mwenyewe. Nipo kwa ajili ya kila nafsi na kila mali ya mwananchi kuhakikisha tunavuka salama msimu huu wa mvua. Asanteni sana.